Bwana, mimi Tony Media, mtu pekee ambaye anakuletea stories ambazo zina trend ndani na nje ya nchi. Na bwana, kama hujasubscribe kisha bonyeza alama subscribe hapo chini ili kuwa wa kwanza kupata stories zote kile ambazo zina trend ndani na nje ya nchi. Bwana, kama tunavyojua jana kulikuwa na boxer Vitasa kupitia live kupitia Azam TV Sports 2. Na kulikuwa na kati ya bwana Tony Rashid pamoja na Bongani ambaye anajiita Professor. Anasema yeye amekuja kufundisha ngumi watoto wa Kitanzania. Na jana alionyesha mchezo mzuri sana, lakini pamoja na Tony Rashid hakukaa kimya pamoja na kujibu mashambulizi. Sasa leo nakuletea video hii hapa, highlights zote pamoja na ngumi ambazo amepigana jana Tony Rashid, na wanazengo wa Tanzania wanasema mcheza kwao hutunzwa, na hii hapa wanasema kwamba Tony Rashid amepigwa sana, lakini kwa sababu yuko kwao ameamua kubebwa. Sasa mimi sio muungaji sana, ngoja nikuache ukaangalia mechi hiyo hapo, alafu ni drop comment yako hapo chini uniambie, je, ni kweli bwana Tony Rashid amepigwa na Professor? Na kama ni kweli, drop comment yako chini then nitapita nayo. Lakini pia kama hujasubscribe kisha bonyeza alama subscribe hapo chini ili kuwa kwanza kupata stories zote kile ambazo zina trend ndani na nje ya nchi.
Mkula scored 116 to 112. Judge number 3, Judge Ishmael Koali scored 102 to 117. And that means the winner is the new title holder, African Boxing Super Bantam title, Tony Rashid.
Aha, kama ulivyoona mpenzi mtazamaji, game ilikuwa ngumu sana mpaka bwana Hassan Mwakinyo all the way from Tanga akaamua aingilie kati na kumfundisha mawili machache. Ndio maana uko na gadi zimekuwa nyingi sana. Moja kati ya uzoefu wa bwana Mwakinyo ni kwamba gadi anatumia nyingi sana, na leo kama ulivyoona bwana Tony Rashid gadi zimekuwa nyingi sana ili kuepuka zile ambakati za bwana Bongani Professor. Lakini kama wewe mwenyewe ulivyoona hapo, je, ni nani ambaye Tony Rashid ameshinda kweli au ni mchongo? Wanasema ushindi wa mchongo, labda kwa sababu yuko nyumbani ndo amepewa ushindi. Lakini mimi sijui, nisije nikaongea upande fulani kaonekana anapendelea, lakini thamini cha kwako kwanza. Tony Rashid ameonyesha mchezo mzuri sana kama wenyewe ulivyoona, lakini pia kwa upande wa pili bwana Bongani Professor ameonyesha mchezo mzuri sana. Sasa mimi nikuachie wewe sasa utajaji. Drop comment yako hapo chini, then mimi nitapita nayo baadaye. Usahau kubonyeza alama subscribe ili kuwa wa kwanza kupata stories zote ambazo zina trend ndani na nje ya nchi. Ulikuwa na mimi naitwa Tony Media and this is Line Plus TV. Bye bye.